Naam, karibu tena zaidi mpendwa msikilizaji, ikiwa ni asubuhi njema, tumshukuru Bwana kwa wema wake. Karibu kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Madou Mandala. Na hii leo basi niruhusu tuenende katika kitabu ambacho huwa tukisomi mara nyingi, lakini basi tuenende pale tuweze kisoma asubuhi ya leo, ambapo ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura 3 mstari wa 7 na 8. Revelation chapter 3 verse 7 and 8. Naam, Ufunuo wa Yohana sura yake ya 3 mstari wa 7 na 8. Naam, Biblia inasema hivi katika kitabu hiki verse 7 and 8 kwamba na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika haya, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunuo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Mstari wa 8, nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Na mnaposoma pale, mpendwa msikilizaji, tuongea kuhusu, unasikia Biblia inaanza pale kusema kwamba na malaika wa kanisa loko Philadelphia anasema haya anenayo aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye. Unajua kuna mambo ambayo hufanyika katika maisha, sema kwamba anaweza kufungua na hapana afungaye, na akifunga hapana wa kufungua. Yaani akitenda ashatenda, na hakuna yule ambaye ataenenda kinyume na kile ambacho ametenda. Kwa hivyo napoangalia andiko hili, mpendwa msikilizaji, sijui kama niruhusu nitumie mfano huu. Ushaifika mahali ukaona mtu ambaye ameenda na akaenda labda kwa mtumishi wa Mungu na akaombewa, kisha baada ya kukaa muda kiasi pia ukapata hiyo ugonjwa umerudi, unashindwa hao. Naam, wacha nisitumie mfano. Mtu ambaye labda ameenda hata hospitalini, ameenda hospitalini ukiwa na ugonjwa fulani na daktari akakutibu kabisa, ukajua hapa basi nimetibiwa, mambo yako sawa. Lakini baada ya kutibu unajua kwa mambo yako sawa, ukarudi kugundua baadaye kwamba hiyo ugonjwa imerudi tena. Umeenda ukiwa na pneumonia, niruhusu nitumie mfano tu. Baada ya kutibiwa, umepewa madawa, umemaliza, umetulia, lakini kidogo kidogo labda kwa njia moja au nyingine ukajiexpose kwa baridi, pia ugonjwa ukarudi tena. Kwa hiyo unapata kwamba imeenda na imerudi tena. Unafika mahali unakombolewa kutokana na hali fulani, na baada ya kukombolewa kutokana na hali hiyo umeombewa, lakini baadaye pia unapata labda upate kuelewa umeombewa kitu fulani, nipata kurejea. Biblia inaongea kuhusu wakati mapepo yanapomtoka mtu, yanaenda kuzingira zingira kule jangwani, na kidogo yakirudi, kama mtu ambaye ulikuwa umeokoka na ukafika mahali uka backslide, yakirudi yanarudi mara 7 zaidi. Yakipata hakuna hiyo nafasi, bado kuna mwanya, yanaingia, unakuwa worse kuliko ulivyokuwa hapo mwanzoni. Kwa hivyo najaribu kuelezea tu. Kwa hivyo basi napoangalia pale, tunapomtegemea Mungu na kutazamia Mungu pasipo kutazamia akili zetu, maandiko yanasema pale kwamba awezaye kutenda na hakuna yule ambaye anaweza akapindua. Akifunga hakuna wa kufungua, na akifungua hakuna wa kufunga. Kwa hiyo basi nini hicho ambacho naweza nikafanya ili nikupate qualify, ni qualify kwa mmoja wa wale ambao kwamba likitendeka kwamba tuna qualify kupata yule ambaye anatenda na hakuna wa kupindua. Nini hicho ambacho naweza kufanya? Ukisoma mstari wa 8 pale mwisho, Biblia inasema kwamba ambaye hapana awezaye kufungua kwa kuwa unazo nguvu kidogo. Kumaanisha kwamba ndio hauna nguvu ambazo unaweza ukategemea kiwanadamu. Kwa hivyo ili mambo yatendeke katika maisha yako ambayo basi yametendwa na Mungu na hakuna yule ambaye anaweza pindua, ili qualify kwamba unasema kwamba hapa najua Mungu akinitendea hivi hakuna, nobody can tunya me. Ni walokole wangapi ambao basi Mungu ametoa ahadi mtu mpaka ameota ndoto, lakini kwa kutimia imekosa kutimia.
Wengine wetu tumekosa claim what belongs to us. Wengine wetu tulizubaa tukafurahia na shetani akapata mwanya akachapa kiboko akatupa dafra. Lakini basi wakati ambapo mpendwa msikilizaji unataka kile Mungu, umefika mahali umetabiriwa kitu ili basi kikapate kutimia, kisipate kunyakuliwa hewani kipotelee pote. Kuna yule ambaye aliomba kwenye Biblia, akaomba na akaambiwa katika siku ya 21 kwamba kuanzia siku ile ya kwanza ulianza kuomba, maombi yako yalijibiwa, lakini yalizuiliwa. Kwa hivyo ili yasizuiliwe, ili kitu ambacho Mungu amekusudia kitimie maishani mwako, natumai basi wanipata vizuri. Basi ni kipi qualification, ni ipi pale mpendwa msikilizaji? Kusoma mstari wa 8, Biblia inasema kwamba kwa kuwa unazo nguvu kidogo, naam, kwa hivyo huwezi tegemea nguvu zako, unazo kidogo, tuachie pale. Lakini unaposonga mbele pale anasema kwamba nawe umelitunza neno langu. Kwa hivyo jambo la mno la kufanya kwamba yakisemekana maishani mwako lazima yatatimia yale mema. Yaani likifungwa la kishetani, likizuiliwa, halitapata mwanya tena kuingia. Na ukibarikiwa, baraka zikifunguliwa, hakuna pia wa kuzuia. Yaani zinakuja kukuja moja kwa moja. Kwa hivyo basi jambo la kwanza ni kulitunza neno lake Mungu. Kwa hivyo basi anasema umelitunza neno langu. Tunahitaji kulitunza neno lake. Yaani tunahitaji kutii neno lake. Kwa Kiingereza sema kwamba has kept my word. Yaani umedumisha neno lake ndani mwako. Hujaenenda kinyume na maandiko. Wakati maandiko yanasema kwamba ombeni bila kukoma, unaomba bila kukoma. Wakati maandiko yanasema kwamba tuwe waaminifu, unazidi kuwa mwaminifu. Hata kwa fungu la 10 unazidi kuwa mwaminifu. Hata kwa kila kitu, kwa ndoa yako, kwa kazi yako, tunakuwa waaminifu. Yaani mtende, na mnamotendea yeyote yule, mtendeni kana kwamba unanitendea mimi. Twatenda wema kwa wote, si kwa kubagua na kuchagua. Kwa hiyo basi tunalitunza hili neno. Najua sheria zilizoko katika neno, siwezi sema zote kwa ajili ya muda. Jambo la pili na la mwisho pale ni kwamba thou has not denied my name, kwamba hukulikana jina langu, hujaibikia jina la Yesu Kristo. Kama ni kuhubiri, umehubiri Injili, umemhubiri Yesu Kristo vile ilivyo. Yaani hujakana neno la Mungu. Wengi watu wafika mahali unaona mtu umeokoka, lakini kwa sababu uko kwa watu ambao hawajaokoka, unaibikia yule, unaibikia Yesu. Unapata mtu anakupigia simu kwa sababu kwenye matatu anakuambia Bwana Yesu asifiwe. Unasema mzuri mzuri mzuri. Kisa na maana kwenye matatu hutaki wenye uko nao wasikie ukisema amen. He? Unaibikia neno la jina la Kristo. Wanasema tu Bwana Yesu asifiwe. Si asifiwe. Sema amen. Kuna tatizo gani? Kisa na maana ni kwa sababu watu ulionao. Kisa na maana ni kwa sababu sehemu ulioko labda si nzuri, uko kwenye klabu, uko na mpango wa kando, utasemaje amen? Kwa hivyo inakuwa ni vigumu. Kwa hivyo unapofika mahali unalibikia jina la Yesu, hapo ndio tatizo lingine la kuwa. Kwa hivyo ahadi ambazo ulikuwa nazo, mtu anafika mahali anakuambia, unakaje kama mtu ambaye umeokoka? Unamwambia, hai, kwani unajulijuaje? Anasema, unakaa tu mtu ambaye ameokoka. Unasema, wachana na hiyo story. Yaani unaibika. Mungu atusaidie. Maana hayo mawili ukiyadumisha, neno la Mungu alafu siaibikie jina la Yesu, bila shaka likisemwa litatendeka. Yaani kukifungwa hakuna atakayefungua, na kukifunguliwa hakuna atakayefunga. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Kwa hakika tunahitaji kushika hayo mawili, tusiaibikie neno la Mungu, ndio tu qualify kupata baraka za Bwana. Mungu akutende wema. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.